Hapa ninapiga akili, tunatolea wapi chakula? Tangu asubuhi hatujashika hata mia.
Yaani Yombo, nimebakiza dakika 30 hapa, kama sijafa sijui tu, lazima nizimie, maana hapa ninavyojisikia nasikia sisikii vizuri kabisa.
Sasa tulia, mimi si ndoko ntawa, unaniaminia nakwambia vipi? Tunaenda kwenye mgahawa, tunakula na hatutalipa. Yaani we niamini mimi, tunaenda hotelini, tunaagiza, tunakula. Kazi yako we ni kula, mengine niachie mimi.
Basi sawa, twende.
Mhudumu, mhudumu, jamani, hamjui karimu wateja, hamna watu humu ndani.
We Yombo, mbona wajiamini sana? Una akiba nini mfukoni?
We naibu, tuliza mserepwete wako hapo, umekaza. Mimi ndo Yombo, kwa hiyo tuliza mshono.
Jamani karibuni.
Kwa hiyo mpaka tuite kwa nguvu, nyewe muone wateja eh? I am lecturer of university eh? Be patient, I'm not a person small small. Give us tupe menu.
We Yombo, ndo umeongea nini hapo kwenye Kiingereza?
Najua basi, ila nilichomwambia mimi na najua nimwambia mimi nafanya kazi benki, mimi ni manager.
Ah, basi endelea kuongea naye basi.
Oh, we have a rice and chicken, cocktail, mocktail, smooth, a burger, pizza, and juice all flavor, a sausages, bites. I don't know what do you want.
Yombo akimaliza hapo ambaye tea ugali dagaa, mi vyakula vya kizungu sitaki.
We nao usinichanganye, mimi mwenyewe hapo sijui amesema vinini, hata hivyo sijui vinini, sivielewi. Haya mama, tuletee hiyo nambari 1, namba 1.
Oh, so rice and chicken, right?
We naye picha rahisi, mimi ya kazi gani? Ndo mboga au? Hebu tuletee, weka kila kitu, mimi hakuna kitu sili. Weka mpaka mawe muhimu ya ive tu.
Yombo, umeagiza nini?
Utakula nilichoagiza. We naacha kielele, subiri ule uvimbishe tumbo ukatafute pa kunyea.
Haya jamani, hichi ndo mlichoagiza, karibuni.
Yaani kumbe hiyo laizi mikike ni mikike ndo tumeagiza, kumbe ni wali kuku.
Ndiyo, na bili yenu ndo hii hapo chini ya sahani. Mkimaliza kula naijia pesa.
Bili ndo hii 72,000.
Ndiyo.
Yaani mpaka moyo umeshuka kwenye kiuno. Haja mama, wewe nenda, sisi hapa tutaanza kula bili, alafu chakula tutakula mwisho. Ndugu yangu, kabla hatujala tuweke kikao kidogo kwa ajili ya hii bili.
Yombo, nilikwambia twende kwa wamalishe tukale ugali, umeingia huku. Haya, umeona sasa hiyo 72,000 tunaitolea wapi? Mimi hata ukienda kuniweka bondi kwa 3,000 upewi. Tunafanyaje sasa?
We naye usinirefushie mdomo kama kisigino cha Yuda. Tule. Umekaa hapo kurefusha mdomo tu, mate na kutoka una siku jala kuku. Sasa hivi wajifanya nyako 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 nyako. Tule, hata serikali yenyewe inadaiwa. Wakitushinda mdomo basi watu uwe.
Sawa sawa, nakuaminia.
Sasa hapa tumeshiba, nisikilize kwa makini. Tunamgeuka muhudumu. Mimi nitajifanya napandisha majini na jini langu la Kiarabu, wewe utakuwa mtafasiri. Sawa? Haya, anzisha fujo.
Mhudumu, we mhudumu, njoo, njoo hapa, chakula mmewekea nini huku?
Sabla sabla sabla, kiluwaini kiluwaini, sabla le sabla hele hele hele.
Hilo hapo ni jini la Kiarabu linasema chakula kina mkono wa mtu.
Jamani kakaangu, jamani hapana, chakula kipo sawa.
Halai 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 halua tende milikisheki.
Hapa anasema amekula misumari miwili, nani kamwekea eh? Hela ya kwenda hospitali hana, ya kula alikuwa hana, ya hospitali ataipata kweli?
Na halibu na halibu na halibu mbwa wewe na halibu na tawazili halai halai na tawazili wewe.
Anasema hawezi kulipa kwa makosa mlofanya.
We nyoko, hawezi, hatuwezi, sema hatuwezi, sumekula wote. Halai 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 halua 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 tende.
Oh, kumbe majitoa ufahamu we mnaongea eh. Okay. Bodyguard, bodyguard. Jamani kuna wezi hapa, wezi.
Tumelala yo.
Mshenzi wewe, umeenda kuharibu, umeona? Umeenda kutafasiri huko, umeenda kutafasiri maujinga mauwango. Haya, tumekufa, tumekuja huku mbinguni. Israeli katutelekeza hapa, tunaenda wapi? Mbinguni sisi wenyewe ni wageni. Mimi ndugu zangu sijui walikufa wameenda wapi, na mbinguni kubwa ujue. Haya, tumetelekezwa, tunaanzia wapi?
Yombo, wewe ndio nakutegemea, tuanzie wapi sasa? Alafu kumbe mbinguni ndo pako hivi.
Yaani sijui lini utakuwa na akili. Alafu tuko pale hotelini tumepigwa, wewe ndio umewahi kufa. Mbona uko una roho nyepesi wewe? Yaani watu wote waliokuwa wanakupiga wakahamia kwangu, wameninyuka. Nimejaribu, kila nikijaribu kufa nashindwa. Kwani uliwezaje kufa mapema? Wakati tulikuwa tunapewa kipigo sawa tena, yani wewe umepewa kichwa kimoja tu ndo ti kichwa mmelala yo, lakini mimi nimepigwa, nimechomwa mpaka na mfupa wa kuku, lakini wapi, roho haitoki.
Kumbe ulichoma mpaka na mfupa wa kuku, mimi sikuona.
Ungeonaje wakati ulikuwa ushakufa? Yaani una roho ya kike wewe. Hebu twende mbele huko tukatafute msaada.
Kwa hiyo leo tutatembelea angani.
Ukiendelea kuniuliza maswali ya kipumbavu kama nao mdomo kama dirisha la motoni, nitakuua mara ya pili huko mbinguni, mshenzi wewe. Badala uombe Mungu tukutane hata na Yesu akiwa anarudi mbinguni, wapi duniani turudi naye atuache. Wewe umekaa hapa kuwazawaza tu mapumbavu pumbavu. Hebu twende huko mbele. Yaani tunazidi kutokomea tu mbinguni ndani ndani, yani na nimetembea mpaka mkojo umenibana. Hebu subiri hapa hapa nikakojoe sasa nikukute umetoka.
Yaani kuna tisha hivyo naacha peke yangu.
Hebu tuliza mshono hapa nakuja, nisubiri hapa hapa kwanza nikakojoe. Jamani, huku mbinguni kuko vipi? Mbona sikuelewi, huku wapi tena? Alafu kuna kioo mbele yangu, alafu kioo chenyewe kinaonesha nina nguo tofauti, sina miwani. Wewe umetokea wapi? Mbona fana mimi? Nikuulize wewe unaniangalia huongei. Kwa hiyo nilivyokufa ukaamua kuzaliwa wewe ukachukua nani aliyekutuma uchukue sura yangu we? Mbwa wewe, kenge kabisa, kenge mwenye manyoya ya paka. Kuona mimi na faidi. Kwa nini mama yako hakutoa mimba yako mpaka uje mimi nife ndio uzalie wewe? Tena nisikilize kwa makini wewe mwana kujisaidia mbinguni mchambia jua. Eti yo sijui kwa nini mama yako hakutoa mimba. Nitakulamba kofi muone kichwa kama juu la kusugulia machacha. Yaani kabisa umelefusha hicho kichwa kama panga boy la mochwari. Wewe mbona ulikufa mapema? Kwa hiyo lazima upishe watu. Ndio maana ulikufa nikazaliwa mimi. Unataka nini? Umlambe kofi nani wewe kibwengo wa Kituruki eh? Kwa nini mama yako ulishindwa kwenda kuzaliwa hata Somalia huko? Mama yako ameenda kupokea mimba Tanzania, mimi nikafa. Kwa nini usingeenda kuzaliwa hata kwenye mabomu huko ukaenda kufia vitani eh? Yani nakwambiaje, usipoteseka huku mbinguni labda nife tena. Yani kanafanana mimi kila kitu, paka hiyo miwani sijui kabovu kamacho.
Weyombo, unaongea nani huko? Mbona unaongea mwenyewe mara mbili?
Wewe hebu acha kupepeta mselepwete wako huku, njoo uone huku na zombi aletea mdomo. Nani zombi wewe Terminator? Nitakubwambula mbwambulo mmoja nikuue huku tena.
La haula! Nini naona hiki mbele yangu tena jamani?
Unaona makalio ya shangazi yako. Wewe huoni kama kuna mpuzi nafanana naye hapa? Yaani nimekaa huku muda wote sikujua kama mbinguni wanaingiaga machizi. Yaani hata sijakojoa nikaona akamzimu hapa mbele yangu, sijui kalikufa mwaka gani. Kanafanana mimi kila kitu, kila kitu. Kasoro hakana miwani. Yaani sijui ni akili tu ndo hatuna, hatuko sawa. Kwanza mnajua mko wapi hapa? Hapa mko bustani ya Edeni. Sawa. Na ninakwambiaje? Kwanza wewe marehemu gani unasikia kukojoa? Huku sisi tulokufa hatukojoagi. Wewe umezimia tu huko na uombe wasikuue, wakikuua umelala yo.
He, jamani kuna nini? Mbona kelele na ugeni? Wewe, mbona mko wawili hapo? Shida nini?
Ayeyeyeyeye, jamani huyu mlembo katokea wapi jamani huku mbinguni eh? Bora nimekufa mapema.
Oh my God jamani, tumeua watu, tumeua watu, tumeua jamani, mwapiga sana, tumeua.
Midam, hatujaua, lakini mbona huyu mwenye miwani ni kama inahema kumbali, inahema hema kidogo kumbali. Sasa midam, kwa nini tusichome moto? Hii miili tuchome moto, si majimbasi.
We jamani, hii ni kesi. Tuwapeleke hospitali au tupigie simu polisi tuambie waje hapa, hawa walikuwa ni majambazi. Wawaishe hospitali jamani, wawatibu. Huyu mwingine bado anahema, huyu mwingine sijui ndo kafa.
Kwani umetokea wapi? Unajua mbinguni ulikuwa kuna kelele.
Mimi nimekufa leo, mimi ni mgeni huku mbinguni.
Jamani, hebu naomba mnipishe niongee na huyu marehemu mpya.
Sasa je, hayo si ndio mambo? Wewe naye bado namwangalia hapa nani? Hebu peleka ushuzi huko, sogeza ushuzi mbele huko, ni labda niongee na mlembo, labda huenda nikaja nikatunukiwa. Yaani we mshenzi wajifanya na mdomo, naomba tupewe hata dakika 2 kunyonyoa hizo nywele. Hebu nenda bwana, unanichelewesha, nataka niongee na mlembo.
Ehe, hebu niambie wewe unaitwa nani na unavyoona umefanana na huyu uliyemkuta huko, lakini wewe ni handsome kiukweli, nimekupenda mimi sijui kuficha. Dokta, mgonjwa ule mwenye miwani sasa hivi anaendelea vizuri, lakini yule mwingine sijui kama atapona kwa kweli, ila huyu mwingine sasa hivi anaamka.
Nyie kenge wa humu ndani, nani kawaambia mnifufue atajibu kwa mlembo sijatoa? Dokta, nesi aliyoko zamu.
Dokta, mgonjwa kaamka, ngoja nikamwangalie.
Yaani mambo mengine ni ya kishubwada. Nitachoma hiyo hospitali ipeti polisi. Nitachoma hiyo hospitali moto. Yaani kumbe kufa ni raha, nimeopoa mzigo huko bado mzigo umenielewa, alafu mkuja kunifufua. Jamani nesi.
Samahani kaka, unaendeleaje?
Sina mjadala, swali ni moja. Nani kawatuma mnifufue? Naomba mniue sasa hivi.
Kaka, mbona unaonekana una akili timamu?
Kipi hujaelewa hapo? Kwanza naombeni mniue nirudi mbinguni. Kwanza mwenzangu yuko wapi?
Samahani, naomba nikwambie tu ukweli kwamba mwenzako tumeshindwa kurudisha uhai wake, lakini wewe tumefanikiwa kurudisha uhai wako. Inaonekana una uchungu sana eh?
Nani ana uchungu wewe Nyanzobe? Haujui tu mbinguni kuna raha gani? Kwa nini usingemfufua yule ng'ombe kule mbinguni? Hana anachokifanya, azurazura tu. Mimi ndio nilikuwa namuongoza njia, kabaki kule kama yatima.
Kwa majina naitwa Fandedeo kutoka kituo kidogo cha kati hapo. Kwamba kuna uhalifu umefanyika na hapa kuna majeruhi wawili, mmoja ni marehemu. Kwa hiyo tumekuja kuchukua huyo ambaye sio marehemu kwa ajili ya uchunguzi. Wamefanya uhalifu kwenye hoteli.
Hakuna shida mkuu. Basi ngoja nimtoe ili muendelee na upelelezi wenu. Nesi Jessica, mtoe huyo mgonjwa, kuna polisi huko wataka waendelee na uchunguzi wao.
Jamani tena huko aniita jamani, mbona nawaomba kuniua wakati kuniua ni jambo dogo tu, nachukua kisu na nchoma au unaninywesha sumu. We dada, mbona mnakuwa mna roho ngumu?
Mkuu, unakuja naye? Ehe, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Yombo Manumbu.
Hebu niambieni imekuwa vipi, mmeanzaje anzaje mpaka kufika pale hotelini mpaka mwenzako kafa?
Ni njaa tu ndo ilifanya fanya hivyo, lakini ungejua tulivyokuwa tumefurahi kufa, ungekuwa ushapindua gari ushaniua tena.
Nimesikia unafanya kazi kwa Muhindi na imekuwaje umetoroka kwake umeenda kufanya uhalifu hotelini? Yuko polisi anakusubiri.
Jamani, yule mzuzu naye kaja kufanya nini huko jamani? Mimi si nimeacha barua kabisa, nimeacha kazi kwake.
Hebu naomba utulie tufike kituoni kwanza. Haya, ngoja nikufungulie tushuke.
Hivi wewe nani amekutuma uje huku nifuate? Wewe si nimeacha kazi kwako kabisa na barua nimeacha.
Hivi we tuga ni una akili eh? Eti naacha kazi, acha kazi Swahili Swahili eh? Na kataba yangu jamaliza eh? We naacha kazi naenda wapi eh?
Jamani, mbona kumepoa hivi? Yombo kaenda wapi tena? Eti kaka Pacha, Yombo kaenda wapi? Si ulikuwa naye hapa?
Sasa unamuuliza nani wewe Nyamfurugobe? Nitakubwampula mbwampula mmoja nikusafirishe motoni. Kwanza mmefika mbinguni kwa fujo kama mbingu mmeikodi. Yuo mwenzako alimwambia kazimia. Haya wewe umeona ulivyobaki, kumebaki na nani sasa? Ona utaenda wapi ngedele wewe?
Hey, toba. Kwa nimeumaliza mwendo peke yangu jamani. Mimi nitarudije pia duniani?
Alafu kitu ingine, ile mbwa yangu ni ya kike na itokagi ndani na ina mimba. Ile mimba ya nani ye? Na mimi nakaa na wewe na mimi na mke yangu, ile mimba ya nani ile ya ule mbwa?
Yaani baba mwendevu kamshikia wa ndoo. Kwa mimi ndo nimempa mimba mbwa wako. Hebu naomba uniachie kelele, nitakulamba kofi wewe. Naomba uniache niende mbinguni mimi na chombo changu, nataka kufa mimi hapa. Jamani, nani huko nasikia anampa hukumu ya kunyongwa? Mbona akapewa hukumu nzuri hivyo anabisha bisha? Sijui niwaombe niwasaidie ninyonge badili yake.
We nawaza nini? Hebu ongea na mimi hapa, niambie ile mimba ya mbwa yangu Doli ya nani?
Nawaza makalio yako. Kwa hiyo na au nikauwe aka mbwa humu humu ndani nikanyonge, nikapindishe pindisha hizi ndevu niende mbinguni. Nishapata wazo. We mbwa, ujue mimi sio rafiki yako, hebu tafuta pa kwenda.
Sasa ndugu yangu, mimi kutakuwa mgeni wa nani eh? Afu leo kuna mechi ya Yanga, naangalizia wapi?
We mshenzi nini? Huku mbinguni mpira unauangalizia wapi? Uwanja wa baba yako.
Alafu kwanza nikuulize sasa hivi Yanga, unajua mimi nilikuwa mshabiki wa Yanga kindakindaki. Ehe, hebu niambie kwanza, au kina Sajigwa, kina Alimayai sasa hivi wanaisumbua Simba eti?
He, unaongelea Sajigwa? Ii, msikeni unyie. Sasa hivi hakuna Sajigwa, unaongelea wafu. Sasa hivi kuna Feston Mayele mzee wa kutetema. Sasa hivi kuna Morrison, kuna Shabani. Yaani sasa hivi Yanga imekuwa ya moto.
Hebu tuliza kipele wewe. Hao kina Maziziki, sijui Mayele, sijui Matetemeko, sijui wakina nani, hao wachezaji vimini. Yanga ni ile niliyokuwa naijua mimi ya kina Sajigwa. Hapo hakuna wachezaji, hamna timu sasa hivi hapo.
Tatizo walikufa zamani. Basi nifanyie hata mpango wa redio nifuatilie mechi.
Redio utoe wapi huku? Umeonekana mtu mzima, lakini mtu mzima wewe unaonekana kabisa una akili wewe. Nitakubwampula bwampula mmoja akili ikae sawa. Muhindi, nikwambie kitu, anzisha basi ugomvi tupashe misuli.
Nani naambia anzisha ugomvi? Eh? Nani amekwambia mimi taka kwenda jela? Eh?
Ebu anzisha bwana, kuwa mwelewa. Ujue mimi nataka kurudi mbinguni na nikichelewa kidogo mlembo kaondoka, eh? Ebu anzisha ugomvi, wewe ndio tiketi. Anzisha ugomvi bwana.
Nani kasema takapigana hapa? Eh? Mimi nikisema pigane na wewe hakuna mtu takayeamua zaidi ya kuja chukua mwili yako naende kuzika huko.
Ah, basi kama ni hivyo tupigane uniue, ndo nachokitaka.
We ni nani na umekuja kufanya nini hapa kituoni? Au kuna mtu umekuja kumtolea zamana?
Askari, taratibu, utanijua tu polepole, usiwe na papara. Kwa majina naitwa Profesa Kaijage Mganzi.
Ehe, shida yako nini?
Kwanza uongei na mtu mdogo, kwa hiyo atakiwa heshima iwepo, na cha pili uwe na kifua cha kutunza siri. Yaani nikiwa nasema heshima namaanisha muwe na heshima ya pesa. Kwa pesa nilizonazo naweza nikafunga hichi kituo cha polisi au nikakigeuza kikawa reba ya kuzalishia wanawake. Alafu nyie kituo nikaenda kuwajengea juu ya bahari. Si pesa ipo?
Sasa hapo mkuu, umeongelea habari za pesa, hapo tunaweza tukaelewana kidogo kwamba hebu niambie sasa shida yako ilikuwa ni nini mkuu? Afande Joyce, leta kikombe kimoja cha kahawa.
Askari, hebu acha wengi.
Sasa pachake Yombo tunakula saa ngapi?
We aliyekwambia mbinguni kula kula ni nani? Eh, yaani usijione umemaliza huku. Kuna kazi bado hujaona wababe wa mbinguni. Unajua ni kina wababe wa huku? Ni kina Zinja Slopers.
He, wale binadamu wa kwanza wa kwanza wale wafupi wafupi wale. He, yani kumbe ndo hao. Na wajua nishawasoma kwenye kitabu.
Yaani sijui nimkomeshe nimwelekeze njia waliopo wakamnyosha akili kidogo, unaona bado na akili ya kidunia dunia. Ngoja nimpeleke huko nimuonyeshe wakamuoneshe kazi. Sasa hata mimi mwenyewe hapa nilipo nina njaa. Nataka nikuagize kuni, sawa? Nenda hivi, nyosha, kata kulia, kata kushoto. Baada ya kata kushoto kuna njia utaiona mbele, nenda mbele utakuta pako wazi. Hapo palioko wazi, angalia maeneo hayo kuna kuni, sawa? Lakini ili masharti uyaweze ya kuchukua kuni huku ni mbinguni, sawa? Fika pale, piga kelele, nataka kuni, nataka kuni, hakuna kunifanya chochote. Ukisema hivyo ndo utaonekana na wewe ni mbabe, utachukua kuni utaondoka, sawa?
Sawa pacha Yombo, kumbe watakiwa ukiwa mbinguni uwe na mbabe. He, sasa huko ukisema hiyo sauti unakuwa umwambia nani?
Ah, ni malaika tu, wewe nenda.
Ah, sasa mkuu, chochote utakachokitaka tutakifanya.
Askari, askari, tulia, acha papara. Au umeshasikia pesa akili ishakuruka. Au niwaagizie pesa kituo kizima mpaka wafungwa. Sasa bila kupoteza wakati, mimi ilikuwa nahitaji muuaji.
Mkuu hapo sijakuelewa mkuu hapo.
Acha papara, sijamaliza. Nikisema nataka muuaji, namaanisha nataka mfungwa mmoja nimnunue awe anifanyia kazi za uuaji na kuniuzia madawa, asiyoogopa kifo. Na wewe utakuwa unapata chochote chochote kitu. Yaani nikisema chochote namaanisha kwa mwezi nitakuwa nakupa hata kamilioni 10. Yaani hiyo ni ya kukunyamazisha mdomo kila mwezi. Yaani usisemeseme, usiongeongee kwa watu, sawa? Au kama vipi nitakuwa nakutumia pia milioni moja moja kwa kila askari, unakuwa nampa hela ya soda.
Ah, sasa hapo mkuu, bila shida nimekuelewa. Mkuu, No, bila hilo limepita bila shaka. Na kuna mfungwa mmoja ni mpya, kaingia mfungwa mpya, haogopi kifo huyo, haogopi chochote. Ndo nasikia kelele zake huko, ni huyo anasumbua kituo huyo. Kwa hiyo wewe Messi mama ataka pigana na mimi eh?
Haya, tukiumanisha wewe unaamua nini sasa?
Mkuu, kwa chumba cha mahojiano kuna ugomvi, yule mfungwa mpya na anapigana mwenzake, watauana wale.
Sasa huyo ndo mtu unayemtaka.
Nani naambia anzisha ugomvi eh? Nani amekwambia mimi taka kwenda jela eh?
Askari, taratibu, utanijua tu polepole, usiwe na papara.
He, wale binadamu wa kwanza wa kwanza wale wafupi wafupi wale. Hi, yani kumbe ndo hao. Na wajua nishawasoma kwenye kitabu.
Sasa bila kupoteza wakati, mimi ilikuwa nahitaji muuaji.
Mkuu, kwa chumba cha mahojiano kuna ugomvi, yule mfungwa mpya na anapigana mwenzake, watauana wale.
Sasa mbona kupo kimya hivi? Ah, Pacha Yombo kanaambia nipige kelele nijifanye mbabe nichukue kuni. Hey, jamani, nataka kuni na hakuna mtu akunizuia.
Kwa nini mnapigana kituo cha polisi?
Yaani kwa kweli hapa nilipo akili ishavurugwa. Hata wewe tukiendelea hapa kubishana, ukiendelea kunifokea tunakiwasha tu, muhimu nipige risasi. Sitaki ukaa duniani jamani.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe unataka kifo? Kuna mtu kaja hapa amekununua, anataka kukupa kazi ya kifo. Utaweza?
Sasa wewe muda ukaa hapa kuniuliza unaweza, si ungekuwa ushanipeleka. Unasubiri nini sasa?
Hebu subiri kidogo wewe. Afande Joyce, futa faili la Yombo Manumbu, kapata mzamana. Awe amka hapo twende nje wasubiriwa.
Sasa mbona huku kuni sioni? Huu Pacha Yombo kanielekeza wapi? Au mimi nimekosea njia?
Sasa mkuu, faili tumeshalifuta na mtuhumiwa wako, mtu wako ambaye umemnunua yupo kwenye gari la nyuma ila hapo la polisi. Tunaishia hapo, sisi tunaishia hapo mbele ili mchukue mtu wako. Tutajua jinsi ya kumfanya mkuu. Kwa hiyo mkuu, unanipa chochote kitu au?
Ah, polisi, polisi. Sitembeagi na keshi. Unajua mimi ni bilionia, sitembeagi na keshi. Sasa cha kufanya, nitakuandikia cheki ya shilingi milioni 5. Ah, 5 hapana, nakuandikia cheki ya milioni 10 ukamwagilie moyo. Mimi ni bilionia, nina pesa. Nina uwezo wa kumlipa hata shetani akiamua. Yaani mimi nina pesa chafu, haziwezi kusafishika na mtu yoyote. Sawa? Sasa alafu kingine, huu msafara mnaonipa, msafara mdogo, msafara mdogo, mngeniambia niweke mafuta magari yote ya serikali, kuanzia ambulance, sijui magari gani, mazima moto, yote nikatia mafuta, mkafanya tu msafara mpaka nyumbani kwangu. Sema ukuniambia mapema. Lakini sawa, ishia hapo, nipe mtuhumiwa wangu niondoke naye. Asanteni kwa msafara wenu. Haya, mnaweza mkageuza vigari vyenu hivyo vya kukamatia kuku.
Ah, haina shida mkuu. Asante sana, nitakushukuru sana. Asante sana. Basi simamisha msafara wako, simamisha gari lako ili magari ya nyuma yote yasimame.
Dereva, hebu simamisha hii ndege ndogo huyu ashuke. Jamani, mbona mpaka sasa hivi sisikii kelele? Amepita njia gani? Hawajamuotea tu. Yaani shida yangu wamshike, wampige, wamnyonyoe. Ana ulimi mrefu kama ndala ya bubu. Atakuja hapa, nasubiri tu kelele. Ah, kijana, habari? Nani kijana wewe na ndevu za plastiki? Hebu niambie kwa nini umenitoa jela, usinipotezee muda. Ah, acha papara, acha papara. Hivi nikuulize swali, ulishawahi kuwaza hata kufikiria kukaa kwenye gari kama hili? Unavuta hewa, unavuta oksijeni kama upo kwenye ndege. Hii gari Titanic, bei ya mele Titanic haioni ndani. Sasa nisikilize, nataka nikupe kazi. Kazi yenyewe ni ya kuingiza milioni 10 kwa siku, utaweza? Milioni 10? Yaani 2,000 imenifanya niuliwe niende mbinguni, nikarudi duniani, alafu nakuja kupata kazi ya milioni 10 kwa siku kila hizi. Ebu kifo, subiri kidogo nichukue hela. Boss, hebu niambie ni kazi gani nianze hata sasa hivi?
Nini wewe?
Umepaliwa na iba ya samaki, si unywe maji. He, sasa hao mbona ndo wale kwenye vitabu? Hii ndo wale wababe. Hao mbona waongee? Hao hii ndo ongea yao. Basi ngoja mimi nimjibu, nijaribu. Hii kumbe anielewa na mimi kwa mtu wa zamani.
Yaani usifikiri ni kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Ninachokitaka uwe mafia, uwe na roho ngumu, roho mbaya, uwe Alkaida, zaidi ya Alkaida. Hivi nikuulize, unaweza kwenda kujilipua mbele za watu?
Sasa hapo naomba kwenye ya kujilipua iwe ya mwisho. Yaani nifanye kazi zako kwanza ili siku ukinipa hela unipe kazi ya kujilipua niende mbinguni kule na pesa zangu, maana nimeacha pisi kali. Hebu niambie kwanza kazi ya kwanza ni ipi?
Sasa kazi ya kwanza nitakupa kama majaribio, kukujaribu kama unaweza kufanya kazi. Na kingine inatakiwa ukabadilishe haya manguo, ukabadilishe haya maseresere yako. Hizi nguo gani? Hizi nguo kama za mwanao miaka 3, nguo imekubana mpaka roho.
We baba, ubosi wako sikufanya unichambe, nitakurudishia silazi damu mimi. Eti nguo imekubana paka roho, itaka nibane paka figo. Eti sijui niwe smart ya nyoko. Hebu niambie niende wapi, niambie nifanye kazi gani? Usmart, wewe usmart ndio unaotuma.
Hebu tusipigizane kelele, we ni mali yangu. Sasa nitakupa mzigo upeleke sehemu, nitakupa location. Ukifika pale utamkuta mwanamke, utampa huu mzigo na atakupa mzigo mwingine, ili mjuane kama nyie wote ndo mnafanya dili au ni sehemu mnafanya biashara moja. Ukifika unamwambia 7711, akiitika au akisema na yeye 7711, ujue ndo yeye. Ila asiposema hivyo basi jua zo yeye, mzigo zo wa kwake. Tafuta mtu huyo mdada mpaka umpate mwenye 7711. Hiyo ndo kodi ya kujuana.
Yani kumbe kazi ndo hiyo. Mbona kazi ndogo sana? Yani hapo hela imeenda, usijali, hela imeshaenda. Yani umekosa sehemu ya kupeleka hela zako. Yani kufika sehemu na kuambia mtu 7711 ndo wewe, ndo mimi. Chukua mzigo wako nenda. Hilo ndo la kunisumbua mimi, alikontawa mimi kila mimi ndo nini Baghdad, kila mimi ndo Bagdadia, Belagadia. Kwa hiyo hiyo imeisha. Nipe hizo smart nitoke nje mimi.
Nimekuelewa. Kwa hiyo hapo inabidi ukitoka nje ya gari kutakutana na bodyguard, atakupa simu aina ya Samsung macho matatu. Amna, atakupa iPhone macho matatu, iPhone 4, iPhone 14 Pro Max atakupa hiyo. Utanipigia ukimaliza kazi hiyo, yakupe tu hiyo, ni ya kutumia siku moja unatupa. Sawa? Atakupa na mavazi na huo mzigo. Haya, safari njema, kazi njema.
He, mbona kama kimeumana? Mbona nasikia vishindo? Na hizo sio vishindo, hizo ni ngumi za mgongo. Mgongo na uchua na kishindo cha mguu na kijua. Huo ni mgongo wa mtu anaunyosha. Yaani nikajua kazi ngumu. Yaani kitendo cha kwenda pale ati kufika na kumwambia 7711 na kupewa hela ni kazi ya kumpa mtu mwenye akili zake timamu kama mimi. Yaani kazi ya kitoto kabisa, alafu ananiambia eti niwe smart. Kwani ukiwa mchafu ndo hela zikai mkononi? Hebu ngoja ni waizangu nikachuka milioni 10 kangu safi.
Yaani baby, nimekaa muda mrefu mpaka sasa hivi hajafika, kwa kweli nimechoka.
Mpenzi wangu usijali, wewe vumilia tu. Ina maana ukiondoka hapo tutakosa viatu vya watoto. Maana ya mtumba pea tatu. Zipo namba 7 2 za mtumba na namba 11 kwa ajili ya mwanao wa mwisho huyo. Kwa hiyo subiri kidogo tu, anafika muda si mrefu. Yaani muda si katoka huku muda si mrefu atafika hapo mpenzi wangu, usijali.
Yaani love, haujui tu nilivyochoka kwa kweli.
Jamani, mbona nimefika hapa sielewi? Sehemu yote mlembo mwenyewe yuko mmoja au ndo huyo huyo? Hebu ngoja nimfuate hapo, nimtest, nikae karibu yake nimwambie kodi kwanza, alafu nione hata lespondi itakuwa ndo afu mlembo. Mambo dada.
Oh, itakuwa ni wewe. Yaani nimekusubiri sana hapa tu, nimetoka kuongea na mpenzi wangu. Sasa hivi amekata simu hapa. Sasa hivi hata dakika 2 haijaisha, hata sekunde haijaisha kwa kweli. Jamani, wewe umechelewa sana. Ulikuwa wapi?
Yaani jamu huko, jamu sana sana, acha tu. Yaani basi tu. Sasa hapo ni kwamba ni 7711.
Usijali, mimi ameshanipa, ashaniambia kila kitu. Kwa hiyo ameniambia zote ziko 72 sijui, kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo We chukua, mimi kaniambia tu nichukue. Kwa hiyo acha tu wakajipime, alafu majibu atakupa yeye kama vimewatosha au laha.
Ah bwana, mimi hayo mengine hayanihusu. Wewe nipe mzigo wangu, mimi nipe hayo malaki na malaki niondoke.
Au kaniambia nikupe 15,000, nyingine atakupa yeye.
15,000? Sema haya nipe tuweza kawa ndo majaribio yenyewe. Sasa hapa kazi imeisha. He, afadhali. Mbona mambo mepesi hivyo? Sasa hapa tumeshabadilishana mzigo hapa, nianze sijui nikale wapi kwanza, maana pesa ninayo na 15,000 hapa nikale, ndo nitafute location nimpigie basi tukutane anipe hela yangu milioni 10.
Ah, habari?
Salama Bikinyaunyau. Kwa hiyo unataka nikuelekeze nje, mimi mwenyewe mgeni hapa.
Oh, sorry, I'm late. Oh, 7711.
What? Ati nini? Wewe ndo 7711? Nani kijana wewe na ndevu za plastiki? Hebu niambie kwa nini umenitoa jela, usinipotezee muda.
He, sasa hao mbona ndo wale kwenye vitabu? Hii ndo wale wababe. Hao mbona waongee? Hao hii ndo ongea yao.
Nachokitaka uwe mafia, uwe na roho ngumu, roho mbaya, uwe Al-Qaida, zaidi ya Al-Qaida. Hivi nikuulize, unaweza kwenda kujilipua mbele za watu? He, mbona kama kimeumana? Mbona nasikia vishindo? Na hizo sio vishindo, hizo ni ngumi za mgongo. Mgongo na uchua na kishindo cha mguu na kichua. Huo ni mgongo wa mtu anaunyosha.
Ah, habari? Oh, sorry, I'm late. Oh, 7711.
What? Ati nini? Wewe ndo 7711?
Wewe Pacha Yombo, mbona roho mbaya sana wewe? Sasa umeenda kunielekeza kule kwa baba. Anapiga kama anaua nyoka. Hajui kuongea vizuri. Sasa mimi nimemkosea nini?
Sasa hapo nadhani utatuliza mdomo. Unakaa unaongea masaa 24 kama umekula kinyesi cha chui, kinakuwashawasha mdomo. Na hao ndo ababe wa huku.
He, jamani. Ah, ila Pacha Yombo, najisikia kunya. Nimepigwa mpaka nimebana choo. Choo kiko wapi?
Wakati anakuhekenya mangumi ya tumbo na ya mgongo, ukumuuliza chooni ni wapi?
Sasa vile tungeongeaje? Alafu sijui inaelewa vibaya. Yeye inaniambia ho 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 ho. Na mimi nikamwambia hivyo hivyo. Ho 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 ho. Ghafla nikaona mke wake kaja na lungu.
Sasa Bikinyaunyau, hebu ngoja kwanza, nasikia paka figo imepanda kifuani. Mungu Baba, naomba nilichokisikia kiwe ndoto. Edi, wewe ndo 7711?
Ndo mimi. We pia ndo 7711.
Toba nishakanyaga. Sasa mimi ndo 7711, lakini 7711 imeondoka na mtu nisiyemjua. Kwani wewe dada wewe humjui?
Unaongea nini wewe? Mbona unafanya biashara ya kitoto? Mzigo uko wapi? Hivi Kaijage anichukuliaje? Maana ameshanipotezea muda wangu mpaka sasa hapa hapafai kwa kweli. Muda wowote kinaweza ikanuka nikaja nikakamatwa. Kamwambie Kaijage tutaoneshana, maana kashinda kunipa mzigo wangu.
Sasa we naye Bikinyaunyau 7711, hasira za nini wakati mambo yenyewe yanaongeleka? Sasa mama, tushirikiane basi kumtafuta nilompa mzigo ambaye mimi simjui 77 mwingine. Mimi mwenyewe naitaka hiyo milioni 10. Eti mama eh?
Oh, sorry. Kwa taarifa tu, mimi nina deal na Kaijage, sio mbwa wake. Kwa hiyo wewe tafuta mzigo ulikopeleka, la sivyo mimi ndo nitadili na Kaijage, sio wewe.
Nani mbwa wake? Mimi ninabweka hapa. Tena usinitafute ya moyoni ya kutapikia hapa. Naomba uamue moja. Kama tunaenda twende, kama utaki tanguliza kalio lako hilo, peleka au kalio kama ngumi ya mtoto. Mimi niende peke yangu.
Naondoka, ila tutaoneshana.
Sasa hapa nitafanyaje jamani, Mungu wangu? Hapa ni kumkimbilia yule dada, sijui kapitia njia gani. Mbona kama najiona naenda kulipa kinyeo na ule bosi mwenyewe haeleweki jamani.
Yaani wewe Pacha Yombo na roho mbaya sana. Umenipeleka kule hata kama unipendi, sio nifanyie hivyo.
Nikupenda hii nivumbue nini?
Ah, nishamisi sana mwanangu Yombo. Da. Mbingu imepoa sana. Mungu, naomba utume hata malaika wako yoyote amlete Yombo.
Yaani nishazunguluka mpaka miguu inakaribia kuingia tumboni. Sijui nitampata wapi yule dada.
Hivi hawa mbwa kenge kabisa wamepataje uwezo wa kuoneshana mapenzi mbele yangu? Wazani mimi sina hisia eti? He? Ah, kwa kweli nitashindwa kuvumilia. Ala, mimi nishakwambia wewe, mimi nishakwambia mimi ndo Rashid Ahmed, mimi ndo mtoto wa Kizanzibari. Mimi najua mapenzi ya kizungu mpaka Kichina. Nakwambia sasa hivi nitakupenda mpaka uzao wazazi wako. Ebu acha uongo wewe kumdanganya mtoto wa watu. Hivi hamwezi mkala mkaondoka? Mnakaa hapo kuweka mapenzi, mnakaa kutiana mapenzi, kutiana tu hisia mpaka huku. Wengine hatujawahi kuona mapenzi. Hujui kama tuna mawazo hapa. Hebu kuleni muondoke mbonyie. Ala, sawa wewe sema hivyo kama nani? Wewe kama nani? Kwanza kuwa na adabu. Ah, unamtisha, utanifanya nini we mchumba tu wewe eh? Nakuchumu kabisa na nakupa mimba tena nakutumia mimba yako WhatsApp na unaipata na unazaa baada ya miezi 9. Utanifanya nini? Nitakulamba kofi wewe uongee Kijaluo. Ala. Ase, mimi sitaki ugomvi kaja kavunja sheria za dini. Utanifanya nini? Unamtisha nani wewe kizomo wewe? Mimi nishavunja nazi kwa puzu. Sembuse wewe kizomo mmoja. Eh? Kichwa kama choo cha kukaa. Ala, kwa hiyo mama kunitukana mbele ya mke wangu hivyo?
Nyie, mbona mna kelele? Shida nini? Sasa nisikilizeni kwa makini, na mpango mpya. Namtaka yule marehemu mpya, nataka niwatume duniani mumfuate mrudi naye.
Sasa madam, tutampataje duniani wakati wajua sisi tumeshakufa jamani? Muache tu.
Achokisema Pacha Yombo ni kweli. Kweli kabisa. Labda unipende mimi badili yake.
We naye vipi? Unaongea kama katika kichwa? Hebu madam tuambie una mpango gani?
Oh, sasa nisikilizeni kwa makini eh. Nitawatuma duniani mwende mkamchukue mrudi naye, ila ni kwa masharti. Hamwezi kwenda hivyo kama mlivyo, kwa sababu nyie mmeshakufa na ni roho pia. Kwa hiyo nitawatuma kwenye miili ya kike, mtakuwa wanawake duniani. Na sio kwamba mtakuwa wanawake mpaka sauti, mtakuwa wanawake kwa miili, kwa maumbile, ila sauti zitakuwa zile zile ili yule haweze kuwajua.
Wanawake?
Sawa madam.
Wewe mbona kubali haraka haraka wewe? Hii, kwani unani unamkubali haraka haraka hivyo unamuita madam ni nani?
Wataka kumjua? Tena usije ukatamani kumjua. Nyamaza hivyo hivyo. Haya madam, tuagize sasa. Yaani we mchumba tu kabisa. Yaani nakoa mchana kweupe na nakupa na mimba. Kenge maji huna lolote na uwezo ukanifanya chochote. Hapa nilipo mimi niko gado mshenzi. Sasa hii ishakuwa tu macho walai, hapana, lazima nikuoneshe.
Baby mwache na kujua hasira zako, please mwache tu.
We naye na hilo kome ka goti la shetani unamwonea huruma nini? Muache, hana la kunifanya huyo. Wallahi ukiendelea mimi nitakufanya kitu kibaya, nitakutupia jini hivyo. Wallahi we nyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza. Yaani kwa taarifa yako mimi jini alikai kwenye mwili wangu, mwili wangu ushakomaa, nishalogwa sana. Nilishalogwa mpaka nikapinduka. Mshenzi wewe, eti unitupie jini. Tupa jini, tupa kibongo, tupa shetani, tupa chochote. Mwili wangu na unapokea na alifanyi chochote. Mshenzi wewe, tupa hata Maimuna, tupa Shui Zaibibu, tupa Zainabu, utakavyoona wewe mshenzi. Ala, basi ngoja tuone. Mpenzi wangu, subiri kidogo afanye shughuli hivyo.
Haya, yako wapi? He, toba, imekuwaje? Baby, usi wakati wa kulaumiana. Mimi alikuja akaniambia ana 7 2 sijui na 1 sijui 11 sijui. Ndio nikaa nimwambia nipe maelekezo mimi ninayo. Mimi sikujua kama ndani kutakuwa kuna hichi kitu baby. Niamini kweli.
Cindy, kwa nini? Kwa nini kuangalia pale? Eh? Umepewa mzigo, kwa nini haukuona kama mzigo sio viatu ndani? Haukuona? Haya, maaskari wakija hapa tafanya nini? Huu mzigo wa haramu. Maaskari wakija hapa tafanya nini sisi?
Ila baby, usi wakati wa kulaumiana jamani, wewe nikwambia nisamee, basi tupige simu polisi.
Ah, ila nimepata wazo. Nimepata wazo. Huu mzigo ni pesa hela nyingi sana. Sasa kuliko kupeleka polisi, bora nikauze. Na nauzia wapi? Kwenye mahoteli makubwa makubwa. Huko ndo kuna watu wanahusika na haya mambo. Na nitaupeleka huko, nitapata mteja leo leo usiku.
Pacha Yombo, hii kumbe ndo mbaya hivyo.
Hebu nikazie sauti, wewe umejiona ulivyo.
Sasa hapo kijana, naona kama dili imekamilika. Nakupa cheki ukatoe pesa ili uende ukaenjoy. Sasa usifurahi sana, najua hiyo kwako ni kubwa, usifurahi sana, usienjoy sana ukapata pressure.
Ah, sawa mkuu, shukrani sana. Sasa hapa naona nikipata mwingine nitakujulisha.
Ah, sawa, lakini nimesahau kitu. Nimekupa namba yangu lakini nimesahau kukuambia kwamba namba yangu inachagua simu ya kupiga. Kama ukichukua namba yangu ukaipigia kwenye Tecno au Infinix inagoma, lazima ikatae, maana mimi nimeunganisha na makao makuu kule, kwa hiyo watashindwa kuifikisha kwa wakati, kwa sababu unaweza ukapiga ikaja na virus, ikaja na magonjwa ya milipuko, halafu mimi ni bilionea, ni mtu mkubwa, siwezi kuumwa vitu vya ghafla hivyo. Kwa hiyo unatumia simu gani?
Ah, mkuu, mimi natumia Oppo.
Sasa kwa kuwa watumia Oppo hapo kidogo afadhali kidogo, maana hiyo ni Infinix iliyochangamka. Lakini kama watumia Oppo nikupe option. Kwenye kama watumia Oppo wewe nitumie message usipige, tuma message. Ni yale yale, wewe tuma message usipige. Ila ukipata iPhone nipigie, lakini pia iPhone zina matabaka, usinipigie kwenye iPhone 6 wala 7. Hizo simu ukinipigia mimi simu yangu nayo kuisha charge kwa sababu ni simu ndogo sana. Sawa. Lakini kama ukipata Samsung, so ukipata Samsung ni bipu, mimi nitapiga. Fanya hivyo. Usinipigie kwenye Samsung nitajisikia vibaya. Wewe fanya utanibipu mimi nitapiga. Yaani kwa muonekano wako leo kuja nao nikajua natumia Itel. Kidogo nzemo na wewe una mashetani. Watumia Itel una akili timamu wewe.
Ah, basi sawa mkuu, mimi nimekuelewa, basi acha mimi niondoke.
Yaani Mungu wangu, nimeingia cha kike mzima mzima. Sijui kwa nini muamini yule dada.
Shida ni moja, hatujui wapi tunamtolea Yombo.
Mambo arembo.
Mlembo baba yako. Hebu natoke barabarani hapa. Sasa mrembo, wewe ndo umemtuma mhudumu aje aniambie kama umenipenda.
Ah, ndio mimi ndo nilimtuma kweli, nimeshinda kujizuia.
Sasa hebu kwanza nipe faida tatu. Faida tatu unazoziona utazipata ukiwa na bilionea kama mimi, ili nione future yako na nione je utanifaa au unifai.
Faida ya kwanza nijikwamue tu na mimi pia katika maisha yangu kwa kuwa niko na bilionea kama wewe. Faida ya pili niwe na mpenzi, nimekaa sana sana mpenzi. Faida ya tatu, yani kiukweli mimi nataka tu kuolewa kiukweli, nataka tu nioe.
Isho, kumbe future yako ni kujikwamua. Sasa wewe ukiwa na mpenzi unajikwamua muda wowote. Alafu kwa vigezo ulivyovitoa wewe sio ya kudate na watu wenye pesa, na sio watu wenye pesa tu. Si kuna tofauti kati ya watu wenye pesa na mabilionea. Mabilionea tu kwa wawili tu, ni mimi na mwingine alikufa mwaka 2005 na hakuwa Tanzania. Na kingine, tafuta pesa upendeze, mwanaume atongozwi. Umenishusha hadhi kunisimamisha.
Samani babangu, naomba tu date na mimi jamani, hata kama usiponipenda unihudumie tu, naomba tu date na mimi jamani.
Sho, nimegundua kumbe wataka msaada. Sasa nakufundisha maisha. Kama wataka msaada, omba, omba upewe. Omba upewe. Mimi nina uwezo wa kununulia wanaume ukachagua, wakamaliza wakaondoka na nimewalipa, ukachagua mmoja unayemtaka. Omba kama wataka msaada, omba. Mimi siwezi kutembea na wewe. Mimi type zangu ni Canada, Dubai, labda na Marekani kidogo. Wewe unaonekana kabisa una bakteria. Siwezi kutembea na wewe.
Sawa babangu, yaishe, lakini yote hii ni njaa tu.
Yo, yani kumbe shida ni njaa. Basi muite mhudumu, mwambie namuita hapa aje sasa hivi. Yaani mpaka giza limeingia ngedere wewe. Umekaa tu unazungulusha. Wewe si ndo mwenyeji huku? Wewe kabla hujafa ulikuwa unakaa wapi tukale kwako? Yaani hii mitaa inanuka bangi. Wewe usikii bangi. Tukija kubakwa huku tukija kubakwa. Tukija kukabwa huku tutafanya nini?
Yaani hapa napiga akili. Sema hivi, tukalale kwa Yombo. Kwa Yombo pale, yeye ni Yombo ndiye alikuwa sehemu ya kukaa. Mimi nilikuwa na sehemu basi. Mimi nilikuwa tanga tanga ya dunia, mimi msindikizaji tu huku. Ndio maana hata nimekufa kwa kweli. Nilikuwa sina kitu.
Wewe ndio mhudumu hapa?
Mkuu, bila shaka mimi ndio mhudumu hapa.
Sasa bila kupoteza wakati, huyu binti hapa ana njaa. Sasa nataka niulize kitu kimoja. Mnaweza mkafunga hiyo hoteli yenu mtu asiingie hapa tena? Yaani mkuu, hapo sijakuelewa, tutafungaje wakati chakula bado kipo kingi ndani? Nataka humo ndani abaki huyu dada peke yake. Are kula kweli. Yaani are kusaza. Akibakiza chakula chote kimwagwe, asigusi hata mbwa. Yaani chakula nimekilipia mimi, kikibaki kimwagwe. Tena mchimbie shimo refu ikibidi, kama mtakosa hela ya kuitia gari ya kuchimbia vifusi, nilipie mimi ili mchimbe shimo mwage wa vyakula yote mpaka vinywaji vyote vimwagwe. Sitaki watumie binadamu tofauti na huyu dada. Sawa? Dada akiamua kuleta kenta, alete kenta abebe chakula si chake kimelipiwa. Na kesho pia nitalipa na bili ya kesho ili kesho mlale nyumbani muwe ofu. Nitawalipa pia na hela ya kulia bata kuanzia wewe, watumishi mpaka bosi wenu, mtanipa namba yake. Sawa?
Shukrani sana mkuu, Mungu akuzidishie. Shukrani sana.
Usishukuru sana, ukishukuru sana unaboa, unaboa sana ukishukuru, unaboa. We nenda ndani kavimbishe tumbo, mimi nishalipia. Nenda ndani kavimbishe tumbo, mimi hapa nachelewa kwenda kufanya madili yangu, naondoka, nishalipia. Ukitaka wewe mwenyewe funga, fanya biashara, hela chukua wewe, mimi nishalipia kila kitu. Ebu dereva, kimbiza gari, hujashiba na muwai mtu huko kwenye kikao, mimi na kikao, hebu wai, kimbiza gari.
Naomba usinichanganye, kwa nini umefika huku umenigeuka?
Nani kamgeuka mwenzake? Nimekutoa huko uje nitulize mawazo usiku, mimi nitulize mawazo yangu, kesho na mke na mawazo mengine. Tunafika huku umeniambia kabisa usiku mzima kilo nakupa 10,000 unakataa. Wewe na mimi nani kamgeuka mwenzake?
Tena naomba usiniletee mimi usukuma wako hapa. Kilo maana yake ni 100,000, sio 10,000.
Nini wewe? Penzi la usiku mmoja 100,000 na kupelekea moto mimi au unanipelekea moto wewe? He, mbona kwanza kuna wengine wenzako watoaga bure. Wewe mbona unatoa hela nyingi sana hivyo?
Oh, bure. Kwa mimi nitoe bure na umamavi. Basi nawe katoe bure kama una vyepesi.
Alafu wewe punguza matusi, nitakulamba kofi nipo kwa watu humu ndani, usitake nionekane mimi mfanya fujo. Yaani imekuwaje umeniita kufanya dili sehemu ya hivi, sehemu ya roji?
Yaani hii ndo sehemu ambayo mtu hawezi kufikiria kama kuna mtu anaweza kufanya biashara haramu.
Hata kama haukuona roji zenye nyota 5 mpaka 10, mpaka uje kwenye hii roji na vikelele, roji na makelele, roji haieleweki. Hata ukiulizia bei ya kulala hizi dola 100. Ni hii sasa, hii ni roji au sehemu ya kuhifadhia vyakula? Au ni mabanda? Sema sawa, labda ndio uwezo wako. Weka dili mezani.
Sasa hapa tusipotezeane muda. Nikikuachia ongea utomaliza sasa hivi. Nimekuita hapa kwa sababu Keti kanipigia simu kasema hakuna mzigo uliomfikia mpaka sasa hivi usiku umeingia huu. Hakuna mzigo uliomfikia. Na unamjua Keti vizuri. Yule ni mafia, atakuharibia biashara yako yule.
Unasemaje wewe? Mpaka sasa hivi mzigo hujamfikia Keti? Siamini. Wakati nimemtuma mtu wangu na namuamini sana ni mafia. Au mmemteka mtu wangu ili mnizunguruke mpate huo mzigo na pesa? Nasema sitaki, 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 sitaki. Eti nitoe laki, wanipa na figo. Wanaongelesha paa mkojo umenibana. Nakwambiaje, nenda chooni ukojoa. Nikirudi hujabadilisha mawazo, ni kuondoka kila mmoja shike yake. Wajua imetola mio 10,000. Mshenzi nini? Tena msinichanganye, msinichanganye. Acha kwanza nikawanyamazishe kelele yao watu wanaopiga makelele huko. Nikawalipe wanyamaze. Alafu uje unipe maelezo yaliyoshiba.
Pacha Yombo, kinani wale wanakuja?
Unauliza nini wewe huoni? Hata wanavyotembea upande upande hauoni? Huu ndio wakati wa kuonesha watu wa mama gives you upande wa miguu ni mwendo wa kukimbia. Sasa kimbia kama umelewa, shauri yako.
Sasa unakimbilia wapi? Unajua njia?
Hata tukitokea jeshini fresh tu. Dada, mnapiga kelele za nini? Watu watuongee kwa kurelax.
Yaani siwezi kukubali kakaangu. Kuna mtu hapa nimeidiana naye laki kaja hapa kanipa 10,000. Leo kuna chimbika hapa kwa kweli.
Isho. Yaani pesa ya kushonea kiatu ndio inakutoa mdomo hivyo. Hi? Yaani pesa hiyo 100,000 ndo inakutoa mpaka mshipa wa macho.
He, wewe kaka vipi? Hiyo hela unaona ndogo?
Ah, sasa laki ni hela. Hiyo hela mimi naweza nikaidraw nikaitupa tu.
Au nikaichukua nikaitandaza juu ya maji ili gari yangu ipite isichafuke. Basi tufanye hivi, mimi nitawapa milioni 5 mgawane na huyo mwenzako ili muache kelele, muache parapanda, muache kulialia. Nitawapa milioni 5. Au na wewe pia dada unajizalilisha. Penzi la 100,000 usiku mzima, si unajitoa cheche. Pandisha bei, tozo imepanda.
He, yule si bosi. We mshenzi, ni jeheshimu mrembo baba yako.
Pacha Yombo, acha mdomo unavuta bangi.
Kaijage mochezea moso. Moto wangu Kaijage hauwezi. Kaijage ni wa kunizunguka mimi na ule mzigo eh? Nimemtuma Hussein akaongea na Kaijage, asipoleta ule mzigo mimi nitaandaa kikosi kwa ajili yake. Na mtu nayemtaka sana ni yule mfanyakazi wake Kipara.
Madam, kumbe ana mfanyakazi Kipara?
Ndiyo, na ana mdomo mchafu sana. Sasa yule na Mr. Kaijage nitawaua kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Yombo, unafanya nini hapa?
Bosi, yani yamenikuta mazito wakati naenda hivi, nimefika sasa hivi, wakati tumekaa pale tumekaa kidogo, mara mzigo ukaja pindi kinyaunyau, yani basi wakati yani basi hata sijui nianze kuanzia wapi, yani na mambo ni mengi, mara iPhone macho matatu, yani mambo mengi.
Acha wenge, tuliza wenge. Hebu niambie kinagaubaga wamekufanya nini? Hebu kuwa na amani, alafu kuwa muwazi. Wamekufanya nini? Mimi ni mafia na sio mafia, ni mafia zilionea, sio bilionea. Maanisha pita bilionea ni zilionea. Ndo nini? Ndo nini hiyo? Halafu wewe ndo nasumbuana na ule mwanamke hapa alikuwa anadai hela ya Big G.
Kwa hiyo wewe ulivyovaa kama mwanamke huku ulijua mimi sitajua wewe? Wewe nani tena? Baba aliye mbinguni eh? Baba, ruzuia mimi sila zangu eh. Hii kenge hapa sema jui mimi na mimi najua yeye. Baba, sinipe mimi hasira kaja piga risasi baba. Yaani kumbe kuna wahindi machizi. Mbona unaongea kama umekula kitovu chako? Wewe unanijua mimi?
He, we Pacha Yombo, huyu hapa ni bosi wake Yombo.
Alafu bado pona hii nyenzako inayofundisha wewe vuta bangi eh? We mshenzi nini? Hizo bangi navutia mgongoni. We baba, hebu jiheshimu na wewe weupe kama wajikilimu na dawa ya meno. Nani na jikilimu na dawa ya meno eh? We jua bado na kataba yangu. Na nasema hivi hapa, guu yako guu yangu, twende mbani. Uende na nani?
Pacha Yombo, na wazo. Kwa nini tusiende naye kwake tukaenda kulala usiku wa leo, alafu kesho asubuhi tukamtoroka tukaendelea na harakati za kumtafuta Yombo? Haona unaje?
Hapo umeongea kweli la maana. Twende tu.
Yani wanafanya mambo ya kitoto, mimi wanizunguruka eh? Hawajui kama mimi ndo Kaijage utakashobororwa eh? Nina uwezo na nina pesa, nina uwezo wa kukodi rocket, nikaenda kwenye jua nikachoma nyama na nikarudi kwa pesa nilizonazo, halafu wanizunguruka.
Basi nimesimama sana, sia kizunguzungu, naomba nikae, nikisema takunyonya damu.
Hizo ni imani potofu, eti kutanyonya damu ukisimama sana. Una hela eh? Unanyonyaje damu ya bilionea? We una kila kitu hapo ulipo, mate amekauka, ukitema mate chini hata nzi azogei kwa alivyokauka. Sema sawa, kijaribika kitu tutakomeshana, lakini nimepata mzigo mpya. Kuna mtu kaletea mzigo, nimeununua, tutausambaza, tutaurudisha fedha. Ametuma mtu aje kunipa vitisho. Sasa kumtuma mtu ambaye hana pesa kuja kukupa vitisho ni kelele tu.
Sasa wewe nafika nyumbani eh? Nisikilize mimi eh? Hakuna lala, hakuna fanya chochote, anza kazi, safisha nyumba, kang'oe majani, toa wigi yako hiyo. Unasemaje wewe eti nianze kazi nao macho yalivyokutoa kama umekabwa na wiba wa samaki? Mimi sija usiku wote huu nianze kazi za kung'oa majani na kufyeka na kufanya nini? Wewe una akili kweli?
Ah, baba, nilisahau kukwambia bosi Yombo, nilisahau kukwambia kwamba Yombo alipata matatizo. Sasa hilo wiki hafai kuvua, ndo maana matatizo yake ndo yako hivyo.
We naye kijana baya baya nasema nini eh? Hiyo pua kama remote inapigia na nasumbua mimi na natanulia pua mimi. We mimi ndo mwenye nyumba humu, naweza nikakunyima pumzi sasa hivi eh? Kwa hiyo tuliza shono lako. Yeye kibaki na hiyo wigi, mimi nazidi tamani yeye.
Sasa na jambo lingine inabidi uwe makini hapa. Mimi sio binadamu wa kawaida. Nataka nikupe siri nzito, siri ambayo kubebeka mpaka uwe na fuweza. Uibebe siri nzuri, uibebe vizuri. Mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo nataka nikupe hii siri ili ujue utaishi vipi na mimi.
Bosi, kitu gani hicho tena?
Unaujua uchawi?
Unausemea uchawi wa kupana ungo?
Ah, huo uchawi wa kizamani, wa kizamani sana. Sasa hivi ukiwa na Benzi unaweza ukapaa nayo, ukiwa na V8 linapaa, ukiwa na Crown sijui unapaa nayo na ushikwi. Lakini ukiwa na EST wanakuona, wanaukamata mapema. Sasa ile gari utupoti.
Ebu bosi, nenda kwenye point.
Maana yangu ni kwamba nataka nikupe uchawi wa biashara. Na nataka leo ndo ujaribu, yani usiku wa leo uingie majumbani kwa watu ujaribu kama uchawi unafanya kazi, ili asubuhi tuamke twende kazini. Kuna sehemu natakiwa twende tusionekane, tuwe invisible. Kwa hiyo lazima ujaribu huo uchawi kabla hatujaenda.
Yaani hapo kivipi?
Ah, nitakupa dawa ambayo utaipaka mwili mzima. Masharti yake usimuongeleshe mtu ambaye hakuoni. Na usizonye. Yani hivyo. Na ukitaka kuondoka unasema abracadabra, unanyofoka, unapotelea hapo hapo.
Yani bosi, yani hicho ndio kitu cha kunifanya usiniamini kweli? Hebu nipe hiyo dawa mimi niondoke sasa hivi, uone, yani nitawahi mapema sana, nitaukuta hata hapa hapa naenda kutesti chapu na kugeuka.
Haya, kazi njema.
Abracadabra.
Isho, kaondoka.
Nakuja mbele zako Bwana wa majeshi, na ukabidhi nyumba yangu hii, na ukabidhi pia nafsi yangu, moyo wangu, kila kitu uweze kuulinda usiku wa leo. Uniepushe na mabaya na kila kitu kitakachotokea, na uweze kunipa njozi nzuri, na kesho niamke niweze kwenda kazini ili kazi zangu pia ziende vizuri. Na kushukuru sana Mungu kwa kuniamsha leo salama. Mbona nasikia kishindo? Nimesikia kishindo, sasa cha nini? Mbona nje hamna hata mtu? Nahisi kabisa mlangoni kuna kitu.
He, kumbe sionekani kweli. Sasa unaisende na bwana wake wa majeshi. Mdomo jamani, tulia. Nimeambiwa nisimwongeleshe asiyeniona.
Moyo unakataa kupita pale mlangoni, kuna kitu kibaya. Kama wewe ni mchawi na umetumwa kuniangamiza, umetumwa kuangamiza nyumba yangu, jioneshe, tupigane live live. Mimi nipigane na damu ya Yesu, wewe upigane na nguvu zako za giza. Ndio maana muendelee, mmezidi kuwa maskini kwa sababu ya uchawi tu. Mnawaza uchawi kuamka asubuhi na jioni, wote mnawaza mauchawi tu. Jioneshe tupigane live live, jioneshe tupigane. Mimi niko na nguvu ya Yesu, wewe uko na nguvu za giza. Jioneshe tupigane.
Huyu mshenzi anachokitafuta atanipata.
Nasema hivi, jioneshe, sokuwa na aibu. Usiku wenza kwa nala unataka kuzunguka kwenye majumba ya watu tu, kutokuonekana, kupanda juu ya bati. Kwa sasa ukiloga unapata faida gani? Na leo nakwambia na kuaibisha leo kwa jina la Yesu utashindwa na kila kitu. Umaskini tu ndo nakusumbua.
Umaskini huo kwa hiyo. Jamani, what happened?
Kaka karibu. Hapa tuna huduma za gym. Nimekuona umekaa muda mrefu. Karibu sana ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka nyanyue vyuma?
Hapana mkuu, yani hapa kuna mazoezi ya kila aina. Yani kuna kupunguza mwili, kufanya mwili kuwa imara, kujaza misuli.
Yani sio kwamba nimefurahi, yani nimesapoti na kusapoti mimi kufanya mazoezi, hapana. Ila nashangaa, nikwambie kitu, nakupa ushauri, nyanyua maisha yako upate pesa. Chuma zinakutia sugu na gundu. Ukiwa na pesa mwili unajitengeneza wenyewe. Sasa bilionea kaa mimi, mafuta atakaa wapi? Kwanza anaogopa. Mimi hata nikinywa sumu inaogopa kuniua. Hata damu yangu ni group D, haipo duniani. Mimi nikiumwa sichangiwi damu, inatengenezwa laboratory.
Basi mkuu, samee mimi. Basi mkuu, samee mimi boss.
Haina shida kijana, haina shida, tafuta pesa. Mwili hautengenezwi na chuma, ni chakula.
Ushinde kwa jina la Yesu. Kijana mzuri hivyo unalogaloga kwenye milango ya watu, leo umeumbuka.
We fala nini? Unawaika mimi nimeloga? Ndo kwanza nimeanza leo. Hebu usinichanganye. Kwa hiyo umefurahi mimi kuonekana? Kwanza nyumba yako ina joto kama unakaa kwenye kichuguu. Hii nyumba kiwanda cha maandazi.
Haya kuhusu tena, ukiendelea nitakuitia kelele za mchawi sasa hivi.
Hapa huyu mshenzi nikimchekea atanitia kelele, nitapigwa, nitawawa bure. Hapa ni kupotelea kutokea popote kusipojulikana.
Jamani majirani, mchawi!
Abla kadabla.
Niko, nataka uchukue kikosi ukaletee Kaijage kabla hakuja kucha.
Sawa mkuu, tutafanya hivyo. Nitazunguluka kwenye makasino yote usiku huu na nitamleta.
Sawa, potea na msimsahau yule kilikuu mwenye upara.
Pacha Yombo, unajua kupika kweli? Ah, hafu sasa hivi usiku umeingia, mimi nasikia usingizi.
Yaani kupika nini? Mimi nitamkangia mpaka maji ya kuoga, ndo hata amini.
Kwanza mimi hapa nataka angalie taarifa ya habari. Ah, ngoja nisikilize kwanza. Karibu katika kipindi cha habari usiku huu kutoka mtangazaji wako Miss Green Queen. Majambazi sita wamvamia tajiri mmoja hapa nchini, lakini hawakumuumiza, lakini wamemvamia na kumuibia kila kitu ndani. Tupate habari kamili kutoka kwa ripota yetu Debora aliyopo kwa tajiri huyo. Vipi majambazi walikuta kwa situation gani?
Nilikuwa nimelala, nikasikia bastora. Obviously ile ni bastora ya bei ndogo. Nilivyosikia tu mlio kama kofi nikajua sio ya kwangu. Yaani sio kwangu, huenda ni watoto wakana wanachezea chezea. Lakini ndo wachezee usiku. Nikasema ngoja niamke, wazazi wamewapa watoto bastora, vibastora wachezee usiku. Kumbe walivunja geti wakaingia ndani. Waliita sikuitika, ndo wakapiga risasi juu ili mimi nishtuke.
Ehe, ikawaje sasa?
Mimi geti langu lina mbwa, lina mlinzi na mbwa wenyewe ni watatu. So nilivyotoka nikakuta mlinzi kashikiwa bastora. Nikawaambia vijana muacheni mlinzi aendelee na kazi. Nyie njooni ndani tuongee. Nikamwambia mlinzi afungie mbwa asije akawazuru wale majambazi. Nikaingia nao ndani, wakaniambia tunataka milioni 5, la sivyo tunakuua. Nikawaambia asho, yani kumbe mbwembwe zote zile mataka milioni 5. Nikawaambia mimi nitawapa milioni 20 ili mwache ujambazi mkafungue biashara. Na hivyo vibastola vyenu mniuzie, nitampa mlinzi wangu atakuwa na uliaulia panya na nitaviwekea risasi full tank. Wakajua na wadanganya.
Kwa hiyo huo muda wa kupiga simu polisi?
Kuhusu kupiga simu polisi niliwapigia, ye nikawaambia wasije majambazi na wamudu. Wakaniambia mzee, tutakuua na leo tunaondoka na TV. Nikawaambia yani TV tu, ile TV yangu ni inchi 150. Nikawaambia hii ni kubwa sana. Nikawaambia nitawakodishia gari wachukue TV, friji, furniture, mimi nitanunua mpya, maana kila wiki huwa nabadili. Nikaingia ndani nikatoa pesa nikawapa, nikawaambia wapige deki ndani, wamepachafua. Wakamaliza kupiga deki wakaondoka. Nikaita presi kutangaza nilivamiwa, ndo nyie mkapata taarifa. Kwa hiyo baada ya kuvamiwa nikaita presi nikawaambia nilivamiwa hivyo.
Kwa hiyo wewe hujaumia?
Yo, tangu lini bilionea akaumia?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpenzi mtazamaji. Naomba tuende break kidogo, tukirudi tutaendelea taarifa ya habari. Wayombo, nani amekwambia upikie mimi ugali eh? Tena wananipikia ugali mimi na majani, mimi nakuwa mbuzi eh? Kaijage, nilikwambia utafika kwenye mikono yangu. Haya sasa, ulinzi wako uko wapi?
Kwa hiyo umeniletea nini? Ujue mimi ni mafia zaidi yako. Jamani, hii ablakadabla gani tena mbona imetokea kwa binti kinyaunyau huku? Basi na huku unafanya nini?
Tena hasa wewe ndo nilikuwa na kuhitaji.
Wewe umeleta nini? Ulikuwa unahitaji nini?
Niko, mshike huyu kibwengo, naomba ukamkate sehemu zake za siri uniletee hapa. Mimi Kaijage nitamuua kwa mikono yangu, miili yao tunaichoma moto usiku huu huu.
Hapana shaka mkuu. Hey, jamani, ndoto zingine haya ndoto gani hizi eh?
Wayombo, nalala mpaka sasa hivi saa 6. Hii nyumba ya baba yako zazi eh? Ebu amka, ng'ombe nasubiria wewe huko.
Tena we naye usinifokee tena, kwanza bora hata umeniamsha. Ndoto mbaya hivi, nimeenda mpaka mbinguni jamani. Alafu kumbe sasa hivi saa 6. Acha tu nikaendelee na kazi, nitaitafakari ndoto baadaye.